CK Empire, mambo vipi?
Yes, safi.
Pendeza. Gauni lako zuri sana.
Asante sana. Asante.
Makeup bila kukosea umefanya CK.
Yeah, makeup, nywele yangu yote CK Empire.
Nywele yako. Okay.
Yes.
Siku ya leo ni siku kubwa kwa upande wako, umetimiza mwaka mmoja wa kampuni yako, lakini pia natamani kuweza kufahamu kwa upande wako nini haswa ambacho unaweza kuwaambia Watanzania?
Yes. Kitu ambacho naweza nikawaambia Watanzania, kwanza ninamshukuru Mungu mpaka kufika siku ya leo tukiwa tunatimiza mwaka mmoja wa CK Empire. Ninachowaambia watu wa Tanzania ni kwamba jamani, tumewaandalia vitu vizuri kabisa, na nani mwaka huu Mungu ametujalia tumeanzisha huduma nyingi zaidi. Ya, kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Okay. Sawa, natamani kufahamu CK Empire mmejikita na nini na nini?
Sisi CK Empire tumejikita na tasnia ya urembo. Kwa hiyo ndani ya CK Empire tunasuka nywele mitindo yote, tunafanya makeup kama mnavyoona nilivyopendeza. Tunanyoa aina zote za nywele kwa wanawake na wanaume. Pia tuna saluni ya watoto. Kwa hiyo pia tunanyoa watoto wa kiume na tunasuka watoto wa kike aina zote za nywele. Na bado pia tuna facial. Sisi ni wataalamu wazuri sana, ni wataalamu wakubwa wa facial, wa ngozi tuseme. Kwa hiyo ngozi ya aina yoyote tunaitreat, uwe na chunusi, uwe na dark spot, tuna treat. Tuna vifaa muhimu kabisa, vifaa vya kitaalamu kabisa, tunaweza kukutreat. Pia pamoja na yote, pia tunafanya massage. Tunafanya massage kama tiba. Mwili umechoka, umezunguka sana. Unajua ukiwa ofisini tunachoka sana, kwa hiyo tunafanya massage pia.
Okay.
Yeah, na wataalamu wazuri kabisa wa massage.
Oh yeah.
Yes.
Sawa, mara nyingi watoto wanakuwa ni wasumbufu sana kwenye kupata huduma za kunyolewa.
Yeah.
CK Empire hapa ili kuweza kukabili yale matatizo ya watoto kulia na nini na nini, ni vitu gani haswa mnakuwa mnawafanyia watoto?
I say tuna michezo ya watoto. Tukienda kwenye saluni ya watoto utakuta kuna games mbalimbali, tuna vizawadi vidogo vidogo, bites, pipi, you know. Kwa hiyo watoto wanakuwa wana enjoy. Kwa hiyo obviously kusumbua inakuwa mara chache sana. Pia tuna wasusi wazuri ambao wanasuka, hawavuti kichwa, unajua. Mtoto analala, anasukwa, ananyolewa vizuri, unaona mtoto sometimes ananyolewa mpaka analala. Kwa hiyo ni entertainment ambayo tunawapa.
Oh yeah.
Yes, yeah.
Mara nyingi tukiona hivi mwanamke ambaye ana maendeleo makubwa tunaamini kuna mubaba nyuma huku ndo anaweza kusupport. Umeweza wewe peke yako ama kuna mtu ambaye anakusupport kufika hapo?
Wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Of course pamoja mimi na familia yangu kwa ujumla, they give me a support. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, wanawake tunaweza.
Wanawake tunaweza.
Yes.
Kwenye gari umeshuka peke yako. Tegemea siku ya leo kama ungeshuka na familia tuweze kuiona, ni vipi?
Oh. Yani familia yangu ipo, watoto wangu wapo, wanahisi wametangulia ndani. I think ndio nilikuwa nataka niwaite nje, lakini nimeambiwa wapo ndani. Na nyie naona mmeniwahi hapa, yani kabla hata sijawaambia watoto wangu njooni, Mr. njoo, si nani, umeelewa eh? Yeah, that's the thing.
Okay, sawa. Kwa upande wa tasnia, tunazunguka sana, tunakutana na malalamiko wengi kwa celebrity kwenye masuala wa urembo imekuwa ni ngumu, wanakutana na watu ambao si sahihi pia. Ukiwa kama madam wa CK Empire, hebu waambie hawa ma celebrity pamoja na watu mbalimbali mashuhuri wasogee hapa waje kupata huduma nzuri.
Yani nipende kuhakikishia, ukifika CK Empire utapata huduma stahiki, huduma nzuri, the best katika vitu vyote nilivyowaambia ambavyo tunahudumia, either ni facial, iwe ni massage, iwe ni nywele, iwe kunyoa, you understand, iwe kucha, pedicure and manicure we are doing. Sasa niwaambie tu mimi, wakifika CK Empire Tanzania ni sehemu sahihi kwa urembo wa aina yoyote. Yeah, yani tuseme ni chimbo la warembo.
Chimbo la warembo.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana sana sana.
Okay, madam, by the way umependeza sana.
Oh.
Wanaokutazama kuna watu wakina dada wengi ambao wanatamani kufikia mafanikio yako, lakini kabla hawajafikia mafanikio yako wanatamani kupendeza kama wewe.
Yes.
Wangetamani kujua hilo vazi ulilotupia linaonekana amazing, gold tupu, sijui ni gani.
Yes.
Wanatamani kujua umenunua shilingi ngapi, na labda kama unaweza kuwapa tag kwamba nani kakuuzia, naweza pia ikawa inspire kina kiaina.
Ah, okay. Kwa kweli kwa vazi hili nimenunua shilingi ngapi? Ni hela nyingi kidogo.
Taja tu itakuwa vizuri zaidi.
Ni hela
Umefika kama milioni ngapi? Vazi hilo
Milioni ngapi imefika?
Ile one point something.
1.5.
milioni 1 na
Yeah.
Na mtu akitaka kuweka makeup kama ya kwako hapo unabidi ajipange kwa shilingi ngapi?
Ah, makeup kama ya kwangu full hii hapa tunafanya 100,000 for everything tunafanya.
Hiyo ni simple.
Ah, no, hii deep.
Hiyo ndio hela mingi.
Ni hela mingi, mihela mingi.
Okay, sawa madam, najua unafuatilia pia hata masuala ya kiburudani.
Yes.
Kuna wengi sana tunaona huko dada zetu akina Lamata, akina Zuchu. Hivi wewe kiu yako ni nani kumuona anakuja CK Empire tena umhudumie vizuri aweze kuwa na muonekano mzuri?
Ah, I say natamani kuja kumtengeneza short wig Zuchu.
Zuchu.
Yeah, namuona anatengenezwa sawa, nakubali, lakini naamini siku akija kufika CK Empire atakuja kuelewa short wig. Pia namuonaga ananyoa, unajua sisi we are the best on that.
Yeah.
Kwa hiyo natamani siku moja, lakini I hope it will be, itakuwa.
Oh yeah. Itakuwa nzuri zaidi.
Yeah, yes.
Zile makeup za Zuchu ukiziangalia kwa jicho lako la ukali wa urembo, unadhani wanamfanyia makeup Zuchu anapatia?
Kwa kiwango chao wamejaribu, lakini sisi we are the best.
The best. Na kwa upande wa Gigi unavyomwona muonekano wake wa urembo akija CK Empire si atakuwa zaidi?
Yeah. Ah, Gigi, yeah, hapa atawaka. Trust me.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, niambie faida kidogo iweze kuwa inspiration kwa wanadada ambao wanaamini kupitia watu ndio wanaweza wakakuwa. Wape faida ya mwaka mzima ambao umeweza kulaunch ofisi yako na imekuwa hivi. Waambie nini ambacho umekipata, lakini pia wape moyo kina dada.
Yaani nipende kuambia tu wanawake wenzangu, wadada, mafanikio hayaji kirahisi. It's not easy. Yaani wanasemaga there is no easy money. Hamna hela inayopatikana kirahisi. Kwa hiyo uvumilivu kwenye biashara ni kitu muhimu sana. Ya, unajua mimi kama fanya biashara lakini pia ni professional accountant, huwa napenda kuambia kwamba there is no easy money. Kwa hiyo uvumilivu huwa ni kitu muhimu sana kwenye biashara.
Okay.
Weka investment ambao huwezi kutegemea utapata profit leo au kesho, you understand? Ipe muda biashara, kisha ipa muda miezi 6, mwaka, like now you see yani you are moving, eh?
Okay. Yeah.
Na kitu kikubwa kwenye biashara ni wewe mwenyewe. Ukishajitoa, ukishapenda biashara, you are moving. You can advertise. Unajua shamra shamra biashara inataka hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo napenda kuwatia moyo wanapoanzisha biashara, cha kwanza wasitegemee faida leo au kesho.
Yeah.
Waipe biashara muda, invest, alafu sio una invest kesho unapata kidogo basi unakitumia.
Okay.
Kesho unapata tena, huwezi kuona faida ya biashara.
Okay.
Kwa hiyo iwekee malengo.
Sawa.
Yeah.
Sawa, madam, la mwisho tumalize.
Sure. Yes.
Rais wetu mpendwa Dr. Samia ni mwanamama ambaye anapendwa na wengi sana.
Yes.
Hebu niambie, ni kipi ambacho unajivunia kuwa na rais mwanamama kama wewe, lakini pia ni lipi ambalo unalibeba kutoka kwa mama?
Ah, I say mamangu Mama Samia ni mrembo sana. Yeah, ni mrembo sana rais wetu. Yaani kwanza napenda the way she is.
Yeah.
Anavaa vizuri sana yule mama.
Okay.
Yeah, so mimi nafurahia sana na kwa kweli ndani ya miaka hii 5 amefanya wonders.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tunasema mama mitano tena. Yeah.
Kabla hajatutembeza isiwe maneno tupu.
Okay.
Ah.
Atuambie kile ambacho anatuonyesha kile alichotueleza. Mimi nina swali moja, kila trademark inakuwa na maana yake, lakini pia kila jina huwa linabeba historia, maana nzito sana ndani yake.
Yes. Yes.
Why CK and what does it mean?
CK kwa kweli ni watoto wangu. Yeah, I love my kids. Kwa hiyo na watoto wawili.
It's family man.
Yeah, it's family. So CK ni Catherine, that's my first daughter.
Yeah.
Okay.
K is for Kevin. That's my son. Yeah. Kwa hiyo wapo, I think watakuwepo humo ndani. I don't know wanacheza wapi. Lakini that's the meaning of CK. Yeah.
Sasa madam tutembeze CK tuione.
Okay, asante. Karibuni sana.